Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yeza, yeza, let's do this man. Okay, it's your boy hapa Stefano Tem. Hopeful kwamba mko poa na mnaendelea kuenjoy life, au sio? Na issue yangu mimi hapa ni kusogezea wewe zote ambazo zina trend mitandao na kila sehemu. Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi. Na back in business, taarifa ambayo inazidi kupop up na kutrend ni kuhusiana na harusi ya mwanadada Wema Sepetu. Kikweli watu wengi sana bado hawawezi kuamini kwamba hayawi hayawi leo hii hapa yanatimia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Wengi bado wana ule mtazamo wa kusubiria kuona kwamba labda Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu watakuja kufunga ndoa. I say, naweza kusema kwamba hiyo ni big no. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwamba kama unakumbuka vizuri, mnamo siku kadhaa zilizopita, sababu kubwa ambayo aliweza kumfanya Zari the Boss Lady akaweza kumwacha Diamond Platnumz ni kwamba aliweza kuona Diamond pamoja na Wema Sepetu wamekumbatiana kwenye uzinduzi ama utambulisho wa msanii mpya kutoka WCB na maanisha Mbosso, lakini end of the day tukaweza kuona mwanadada Wema Sepetu akiweza kuandika ujumbe mmoja fulani mrefu kidogo ambao ndani yake natamani uweze kusikia baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyasema, hii ikionyesha kama ishara kwamba hawawezi tena kurudiana ama nini. Yeza, na nukuu kila sema Wema Sepetu ambao ulikuwa ni ujumbe ameweza kumwachia Zari the Boss Lady baada ya yote ambayo aliweza kutokea kwa ile day. Alisema kwamba baby, I've said it once or twice, I no longer live there, Nasibu and I are nothing more than friends, akimaanisha kwamba mpendwa, nimesema kwamba si mara moja wala mara mbili, lakini si tena pale, yani moyo wake hauko tena kwa Nasibu, mimi na yeye tumebaki kuwa marafiki tu. Natamani hata ungejua how we interact, yani natamani hata ungefahamu jinsi gani ambavyo tunaweza kukutana. Na msupport tu kama mshikaji wangu na namheshimu like that, so support kazi zake jamani, na wakati tunaenda kufanya kazi pamoja. And speaking of kufanya kazi pamoja, inamaanisha kwamba Wema Sepetu tunafahamu kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao watakuwa wanafanya kazi pale Wasafi TV na kitu kaa hizo, lakini pia akasema kwamba I've moved on love, na iko hivyo, it's been 3 if not good 4 years. Lakini pia amesha move on na mambo yake na ameshaendelea zake mbele na mpenzi wake mwingine, lakini pia kama sio miaka 3 ni kama miaka 4 hivi mizuri. Katika hili mbona mimi ni mtazamaji tu kama nini? Sina makuu, maskini ya Mungu. I'm just an outsider like the rest of you. Yani mimi nipo nje kabisa kwenye mahusiano ya Diamond kama jinsi ambavyo nyewe mpo, na sipendi mkiniingiza kwenye haya mambo. Hamjibu maswali ninayoulizwa na mtu wangu, akimaanisha kwamba hapa tayari ana mtu wake mwingine. So kuna vitu ambavyo anaulizwa kuhusiana na yeye, kunasemekana kwamba labda yuko na Diamond na kitu kaa hizo, maana anakuwa na wasiwasi wa bure. Msifanye hivyo bwana. Okay. Akaendelea na kusema kwamba nimelelewa kwenye misingi ya kuheshimu kila mtu, so siwezi kuacha kuiheshimu familia yake cause once upon a time ilinihusu, ila sipo huko kabisa, toa shaka. Kwa hiyo hapa hivi kama vile anamwaminisha mwanadada Zari the Boss Lady kwamba yeye hayuko tena kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia akaweza kutuambia na sisi ambao tulikuwa tufahamu kwamba tayari ana mtu wake na anampenda sana. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo hii dalili ya kuweza kufunga kwa ndoa ya Wema Sepetu iliweza kuonekana mapema sana. Yes, lakini pia hiyo ikawa kama itoshi, ikawa ni miongoni mwa dalili ambazo ziliweza kuonyesha kwamba wale wote ambao wanatamani kuweza kumuona Hamisa Mobetto labda ameachwa na Diamond Platnumz ama Zari the Boss Lady ameachwa na Diamond Platnumz kwa sababu ya Wema Sepetu, ndoto zao zikawa zimekatia hapo, yani amini kwamba ilikuwa haiwezekani tena. Lakini pia this time issue ambayo ina trend na kumake headline zaidi ni kuhusiana na ndoa ya Wema Sepetu. Kwa hiyo tumeweza kuona mtu wa karibu kabisa kwa Wema Sepetu, na maanisha Steven Nyerere, akiweza kuposti picha ya Wema Sepetu pamoja na jamaa afahamike kwa jina la Raul akiwa ameziunganisha pamoja na kuweza kusema kwamba wedding coming soon, hii ikimaanisha kwamba ndoa inakuja muda wowote. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza kushtushwa na jambo hili kwa sababu hawakutegemea kiukweli, lakini end of the day ndio kitu ambacho kina happen, kwa sababu huyu jamaa amekuwa akihusishwa sana kuwa mtu wa karibu sana na Wema Sepetu na ni mshikaji ambaye kiukweli ki financial enough yuko vizuri sana na ni mtu ambaye anajiweza, yani maana yake ana wadhifa ama nini. Lakini pia ukiachia mbali hiyo, tunaweza kuona jinsi gani ambavyo Wema Sepetu kwenye safe hand, kwa vile yeye kiupande wake ameweza kumuelewa huyu mshikaji na anampenda. Kwa hiyo kama ni kweli wanafunga ndoa, kwa hiyo tusubiri kuona nini ambacho kita happen, lakini kwa stories za chini chini za chini ya carpet zinasema kwamba huenda Wema Sepetu akafunga ndoa ya Kiislamu. Ndio jambo ambalo trend na kumake headline kinoma noma, kwa sababu tunafahamu kwamba pia mwanadada Wema Sepetu ni Muislamu, kwa hiyo kufanya ndoa ya Kiislamu hizi ikawa kesi. Kwa hiyo tusubiri tuweze kuona nini ambacho kita happen na kupop up kila kona, tutakuwa tunakisogeza hapa kwa nguvu zote. Kikubwa make sure kwamba unagonga like kwenye video, pia una drop comment yako hapo chini kwenye comment section, niambie kwamba kwa upande wako wewe, je, umefurahi kuweza kuona Wema Sepetu anaweza kufunga ndoa na huyu jamaa kwa jina la Raul. Kwa hiyo just drop your comment, pia ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ni follow kule utakuwa umetisha zaidi. Na what more can I say? Binafsi mimi hapa sina la ziada, yani I'm out here. Bye.